Nashukuru kwa Mantra kwa kuendelea kuwa wafadhili wa zoezi hili. Ni kweli kwenye migodi yote usalama kwanza. Usalama kwanza kwa sababu hata nature, asili ya mgodi wenyewe unahitaji usalama zaidi. Lakini hamkuangalia faida, mmeanza mapema hata kabla ya kuanza shughuli zenu kuhakikisha kwamba hawa watu ambao ni majirani zenu wanakuwa salama. Tunawashukuru sana tu Bi Hadija na Dr. Robert, mtufikishie salamu kwa director kwamba sisi jeshi la polisi tutaendelea kuwa pamoja na nyie, na tunawashukuru sana kwa ufadhili huu na wa kuhakikisha kwamba elimu ya usalama barabarani inamfikia kila mmoja. Mafunzo ya usalama barabarani na mafunzo ya namna ya kujikinga na ukatili wa kijinsia kwa mwaka 2024 ya ukatili wa kijinsia, kitu muhimu sana, muhimu sana. Dunia imeharibika, kumekuwa na ukatili wa aina nyingi nyingi kadri ulivyotajwa hapo, wa kiuchumi, wa ngono, wa kimtandao na wa kisaikolojia. Huu wote kadri anavyopata mtu mkubwa changamoto hiyo, hali kadhalika watoto nao wanaathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa namna hiyo sasa hata upokeaji wao wa elimu shuleni unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo kwa namna yote tulihitaji sana kuhakikisha kwamba tunapata elimu hiyo. Na mimi nawashukuru sana waelimishaji wote wa polisi ambao wametoa hapa elimu, na mimi nilikuwa sehemu ya wanafunzi katika elimu hiyo, lakini najua na walimu na watu wengine wote wanakaribishwa kuhakikisha kwamba wanatoa hii elimu kwa walimu na kwa wananchi wote ili kuhakikisha kwamba kunapatikana usalama.
Za sekondari pamoja na shule za msingi. Katika shule za sekondari tulizopita, tumepita katika shule za sekondari zifuatazo: shule ya sekondari Namabengo, shule ya sekondari Utwango, shule ya sekondari Kawawa, shule ya sekondari Nasuri, shule ya sekondari Luna, shule ya sekondari Mary Wilson, shule ya sekondari Selu, lakini vile vile tukawa na hizi shule za msingi: shule ya msingi Namwaya, Njuga, Utwango, Kanjere, Litola, Suluti, Namtumbo, Nahoro, Minazini, Migeregere, Rwegu, shule ya msingi Likuyuseka, Mtonya pamoja na Mfwati. Katika utoaji wa elimu huu tumeweza kupata mafanikio kadha wa kadha. Moja, tumeweza kupunguza ajali ambazo zinatokana na bodaboda kwa kuelimisha juu ya matumizi sahihi ya vyombo husika, lakini pamoja na kuwapa zile sheria za usalama barabarani, lakini kupambana na swala la rushwa kwa watumiaji wote ikiwemo ni pamoja na askari wa usalama barabarani. Lakini tumeweza kushirikiana na baadhi ya vyuo vya utoaji wa mafunzo ya udereva, na hata juzi tumekuja hapa kwenye hiki kijiji kwa ajili ya kuweka sawa. Kuanzia wiki ijayo Jumatatu tutaanza shule ya bodaboda ambayo itakuwa inaendeshwa na VETA Namtumbo.
Toa shukrani zetu za dhati kwa Jeshi la Polisi kutokana na ushirikiano huu ambao umeanza siku nyingi. Ushirikiano wa kufanya hizi uhamasishaji huu, elimu hii ya usalama barabarani tulianza tangu mwaka 2011. Kwa hiyo ni takriban miaka 13 sasa. Na elimu hii napenda kusema kwamba tunaitoa kama Mantra. Kwanza kama alivyosema kinara wetu wa usalama Robert kwamba sisi kauli mbiu yetu ni usalama kwanza. Kwa hiyo kampuni ya Mantra kama sehemu yetu ya kurudishia jamii, tumeona ni vema na sisi tushiriki katika swala zima la kuhakikisha usalama barabarani kwa haswa haswa wanafunzi. Na mara ya kwanza kabisa tulilenga eneo hili la Likuyu, kutoka barabara pale njia panda ya Likuyu hadi huku, tulilenga hizo shule. Na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba tuliona mradi ukianza kutakuwa na ongezeko kubwa sana ya magari.
Magari yatakuwa mengi. Huku tulikuwa tuna kawaida ya kuwa na magari mengi mengi sana, lakini tunajua mradi utakapoanza magari yataongezeka. Kwa hiyo mwanzoni tulianza na shule za huku, lakini baadaye tukaona kwamba hapana, hizi shule pia zingine zinahitaji elimu hii kwa sababu ya ongezeko pia ya matumizi ya barabara yetu hii ya Songea hadi Tunduru na kuendelea. Sasa hivi tumeshuhudia jinsi ambavyo magari yamekuwa yakiongezeka haswa ya makaa ya mawe na kadhalika. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema sisi tushirikiane na jeshi la polisi katika kutoa hii elimu ili tuwe na matumizi salama na bora ya barabara ili kuepusha ajali. Hatutaki kesho na kesho kutwa hata wakati mradi wa Mantra umefungwa, umeisha, yani kwa sababu najua ni mgodi, kuna siku tutamaliza kuchimba tutaondoka, kwamba tumeondoka tumeacha vilema kutokana na magari ambayo yalikuwa yanakuja kwetu. Tunataka sisi tusiwe sababu, sisi tuwe ni chachu ya kuwafundisha watu matumizi bora ya barabara. Na kwa kuwa tunajua elimu hiyo sisi kama Mantra hatuwezi kuitoa, ni elimu ambayo inaweza ikatolewa tu na jeshi la polisi. Huu ushirikiano huu kwetu ni kitu cha kujivunia kwamba tuna ushirikiano na jeshi la polisi, ina maana kwamba tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania wanakuwa wanauelewa wa matumizi mazuri ya barabara. Na pia tumeona ongezeko sasa hivi ya hizi bodaboda, na wenyewe pia tungependa kuona matumizi mazuri zaidi ya barabara. Na kutokana na takwimu ambazo zimetolewa hapa na DTO inaonyesha kweli hata kiasi cha ajali kinaendelea kupungua katika mkoa wetu. Kweli ni jambo la kujivunia kwamba na sisi ni sehemu ya uko kupungua kwa ajali za barabarani. Vile vile kama mlivyosikia, mwaka huu tumeweza kufanya mafunzo kwenye shule 21, lakini nataka kusema kwamba tangu hii zoezi tulivyoanza huu mpango mwaka 2011 hadi leo tumeshafikia zaidi ya wanafunzi 20,000 kwa mafunzo haya. Kwa hiyo tunaamini kwamba hao wanafunzi na wao wale wanaomaliza wengine wanakuja wapya. Kwa hiyo ndio maana tunarudia humu humu, kwa sababu kila siku kuna wanafunzi wapya, pia ni kukumbushana, kwa sababu hawa ni watoto wanatakiwa wanakumbushwa kumbushwa.